Chairman of ODM, nataka kutambua mheshimiwa kwa kiti yako ile kubwa. Chairman wa ODM Bungoma County, Mheshimiwa Malala kwa Webuye. Karibu mheshimiwa Chaka Wanami Wamboka.
Haya, familia ya rafiki yangu mwenda zake Patrick Wangamati, vana masika mwesi mwichilano huli. Mimi kwa niaba yangu, kwa niaba ya watu wa Bumula, nimelete rambirambi kwa familia, msipokee. Bibi ya gavana Wangamati ni msichana wetu Karo Nalonja Hefwe nono huliano hulila mukhwasi Wangamati nende family yenywe, poleni sana. Mzee Wangamati alikuwa rafiki yangu sana. Actually, mzee Wangamati ndiye aliniintroduce mimi kwa gavana Wangamati. Amekuwa rafiki yangu, nilikuwa nakaa naye na nimemuelewa sana kwa hii maisha yake. Mzee hapa before akufe ameumia sana. Mzee Wangamati huyu ameumia sana. Kwa sababu ila ameumia zaidi ni kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, building yake ilipigwa chini. Huyo mzee alilia sana. Na msiongee mkienda hivi hivi hivi. Tunajua mtu mmoja hii Bungoma peke yake, one person, ndiye hataki familia yoyote inuke. Na huyo si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mimi nilitaka sana niongee kama speaker amekaa hapa, because niko na machungu moyoni kwa sababu ya huyu mzee Wangamati. Hiyo alipopiga chini building ya huyu mzee, huyu mzee alitoka hapo, ugonjwa ikamshika, hakuwahi amka tena. Pili, baada ya uchaguzi, huyu gavana amejitafutia vile mtu yoyote anajitafutia, akapata akaandikwa kazi kule Civil Service Pension Fund Nairobi kama chairman. Huyu jamaa amefuata Wangamati akamwekea porojo, wakafuta Wycliffe Wangamati. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, bandu befwe yakhabano wabira omundu inyana lakini ukhenyane bana bewe ta basakhulu mulyanana omundu abuwe babana bo barano, 5 children. Hawa watoto wa Wangamati wote walipelekwa ndani, nikawaangalia mulupao. Wycliffe, roho iliniuma sana kwa sababu ya mtu mmoja. Hiyo maneno ilifanya mzee amekufa akilia sana. Chukueni pole zetu. Mungu si adhumani, Mungu halali. Kitaifa, sisi tulikuja hapa tukauziwa manifesto kubwa sana na hao watu wa Kenya Kwanza. Ndugu zangu wengine wako hapa, nafikiri mnajionea. Ndugu zangu, mpaka leo Bungoma hii ukiwaona ni porojo tu. Barabara ya Misikhu Brigadia ilikwama. Ile ya kutoka kwa Senator Khalwale, senator, hiyo barabara ya kutoka kwenyu ilikwama. Barabara ya Bumula ilikwama. Barabara ya kwenda kwa ndugu yangu Yudan Bokoli huko ilikwama. Mnajua stadium hapa saa hii imekuwa malisho ya ng'ombe. Mnajua airstrip hapa, airstrip waliuza shamba wakauzia mtu anaitwa Rupa kutoka Eldoret, ati wanajenga city. Niliona speaker akisema ati utakuwa tunapanda 24th floor, unaangalia Sugoi kwa rais, unaangalia Tororo. All speaker ati number 3. Ati sasa hiyo ndio maendeleo wametuletea. Bandu befwe, serikali ya Kenya Kwanza imefail. Na kauli yetu ni hii. Kauli yetu ni hii. Sisi tuko na timu. Mnataka mjue timu? Mnataka nimsomee lineup? Tuko na timu yetu, tumejipanga. Nasikia wengine wanadhalalisha watu wetu wakisema hawawezi, ni sawa. Sasa saa hii unajua kiongozi umekuwa uongozini 40 years.
Kila ukisimama unasema ile ingine sisimami, ndasimama ile ingine. Ile sisimami, ndasimama ile ingine. Ati Sifuna amekuwa tu miaka 3, ati sasa hawezi. Line up ni hii. Namba 1 kwa goal anaitwa Majimbo Kalasinga. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Defense, safu ya ulinzi inaongozwa na Eugene Wamalwa, Caleb Amisi na Oundo kutoka Busia. Wanatosha watoshi? Namba 6 kutoka Bumula, Wanami Wamboka. Khura kumupira khusifuba, khulola Ruto kemile wae, ne manya ngakhola. Sakali kario. Kwa wingi moja tuko na Boni Khalwale. Na hiyo timu iko hapa. Shindu Shindi. Senator ambaye anakuwa governor wa Kakamega. Wingi ingine tuko na Godfrey Osotsi. Hiyo timu mnaonaje? Namba 8, Commando, solid man, George Natembeya. Haya. Sasa namba 9 wetu yule anaonana na Ruto ana kwa ana, macho kwa macho, moni kwa moni, anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Oi, khalasi wase nono khwanjila khulomaloma. Nyinyi ndio nani? Unajua nataka mseme mpaka Ruto asikie mahali yako na ajue tuko serious. Nyinyi ndio nani? Ruto hajasikia? Unajua ako na shida ya masikio. Ametuletea hapa Ebola ituue. Ruto anataka kumaliza Wakenya. Nyinyi ndio nani? Namalizia hivi. Sisi kuna sasa bill wameleta, finance bill. Ndugu zangu wa bunge, nataka kuwaomba kwa sababu ya gharama ya mafuta, sisi finance bill hata hatutaangalia, tunaiangusha kwa sababu inaenda kupandisha uchumi, maisha inaenda kuharibika. Tumalize tusimalize? Tuangushe tusiangushe? Nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Asanteni, tukutane mapema sana mwezi wa 8 mwaka ambao unakuja. Thank you so much and God bless you.
Asante sana Wamboka. Wanami Wamboka. Haya, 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 siabira. Nataka kuwaletea gavana mtarajiwa wa Bungoma County, Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati. Rafiki yangu ya katikati. Bakoki wase nga khwicha bakoki. Pole khutibya papa lakini ekoloba yikalayo kumulyango. Wama munju otyukhe Wangamati.
Asante sana. Mai Agnes, bawandase bosi, all my brothers and sisters, bapapa, bakipemuli bosi, bakhocha befwe, khuli nende bakhocha balala, batemulani, batukwika, bayundo, basonge nende babangachi bosi. Waheshimiwa wenye wako hapa, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Sifuna, Governor wa Trans Nzoia, masenators, wabunge wote, MCAs, nende bamenya ba Bungoma nende Kabuchai bosi. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Hebu nipatie kwa mkono ya Patrick, mkono ya Patrick, mkono ya Patrick. Bandu befwe, mimi nitakuwa kwa ufupi kwa sababu Bishop anatutia pressure sana. Ese nenya khuloma busa Nenya khubola my Agnes, otibisie nakupenda wewe nende my brothers and sisters, but more importantly, my Agnes, I said this tukiwa Webuye, mai okhabona papa kacha waba ne wasiwasi ta, we will take care of you. And when I say that, you know that I, Wycliffe Wangamati, I mean every single word I'm saying here. Mai khulakhulinda. Okheumba tawe. Papa kachile, kakhulekhele efwe mubikekwa, kakhulekhele mumakhono kefwe, efwe nge family, nende basoleli bano bosi, nende bakhana bano. Tutakuangalia, tukulinde, mala khulumanye khuli ata batukwika bosi ne becha. Nalimo mbunge wasi omwiwana mutukwika ino yesi mayi alabona sa ali bana ba Wangamati bakhulindile. Hebu pigia mama makofi. Likhola khabili nenya khusima bandu bakhuyetile khulianano kamasika kano, bakhuyetile bandu bakali sana. Nenya khusima the President of the Republic of Kenya, kakhuyetile, kakhwelesia nano 1 million. You know, I must appreciate the president. Omundu nakhuyetile abasa kakhuyetile, you must appreciate him, whichever politics that we are playing. The president helped us. Speaker wa National Assembly pia alikuja akalia na sisi. Cabinet Secretary Oparanya, we want to say thank you. You came, you mourned with us. Governor Natembeya alileta ndume tatu. We want to say thank you. Governor Lusaka alikuja akalia na sisi. Kiongozi wa DAP Mheshimiwa Eugene Wamalwa alikuja akatuletea ng'ombe mbili, yeye na Wamunyinyi na Eseli. Sisi ndio Sifuna alituletea ng'ombe mbili. Gavana Ottichilo pia alituletea pesa. Senator Wakoli alikuja akalia akatuletea ng'ombe. Wabunge no bakos ese nendila ngenalile sibechilekele bandila bakosi. Lazima I must appreciate every single person. No Yesu kunio khabe nafasi ya Yesu kakholesa kamenaka. Nenya khu appreciate ababunge. Nabone Mheshimiwa Didmus Barasa alikuja akalia na sisi. Mheshimiwa wa Webuye East alikuja akalia na sisi. Mheshimiwa wa Kanduyi alikuja akalia na sisi. Mheshimiwa Dan Wanyama pia alikuja akasimama na sisi. Halo? Governor aspirants, tuko na Mheshimiwa Zakaria Barasa alituletea ng'ombe. Tuko na Governor aspirant Nabiriki wa UDA alituletea ng'ombe. Hebu mpigie makofi tafadhali. Then tuko na MCAs, Speaker County Assembly walikuja, lakini nemalira khusima bandu, nenya khusima bamenywa ba Bungoma. Mwalilile Patrick mungila niye family eli touched. Kamasika kano nemubona chiteni sino chosi nende byakhulia nibyo khutekha byosi byamile khubandu ba Bungoma nibo bakhweshe nafasi ye. Hebu jipigia wote makofi.